Ole wao waliofanya uhuni wakati wa maandamano, kwani DCI imetoa orodha ya nyuso za washukiwa wanaodaiwa kutekeleza uhalifu kwa kigezo cha kuandamana. Kwa sasa ni kwamba zaidi ya waandamanaji 200 wamekamatwa na kufikishwa mahakamani katika miji mbalimbali nchini kwa kutatiza maandamano ya amani ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Hata hivyo ni kwamba maswali ya wananchi ni je, ziko wapi nyuso za maafisa wa polisi waliowaua Wakenya wasio na hatia kwa mtutu wa bunduki? Fatuma Bogo ana uketo wa taarifa hiyo.
Idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI imesema itaanzisha uchunguzi dhidi ya waporaji waliotumia fursa ya maandamano wiki jana kuharibu mali na biashara. Kupitia mtandao wa Twitter, DCI ilifichua nyuso za washukiwa walionaswa kwenye CCTV. Katika orodha hiyo, maafisa polisi ambao wamesambaa katika mitandao ya kijamii na video za wanahabari wakitumia nguvu na risasi kuwajeruhi na kuwaua waandamanaji walitemwa nje ya orodha hiyo. Swali ikiwa ni je, wapi usawa wa haki wa mkono wa sheria na ujasusi? Huku hayo yakijiri, tayari waandamanaji wanaodaiwa kufanya uhuni wakati wa maandamano wamekamatwa katika kaunti za Mombasa na Nairobi. Washukiwa 13 waliovuruga maandamano ya Mombasa Jumanne kulikoshuhudiwa fyatua fyatua ya risasi na kuchomwa kwa magari matano wamekamatwa na kufikishwa katika mahakama ya Mombasa hii leo asubuhi. Watasalia rumande kwa wiki moja wakipelelezwa. Washukiwa hao wanachunguzwa kwa makosa ya uchomaji wa magari nje ya hoteli ya Cafe Point, uharibifu wa mali na wizi kinyume cha sheria. Hata hivyo, baadhi ya washukiwa hao waliomba mahakama iwaachilie huru wakipinga madai walioandikiwa.
Na askari waliotushika sisi sio mashtaka wanaotuandikia iwaona. Ukweli washikwe wale waliokushikwa na bidhaa wameachiliwa.
Polisi ilitaka washukiwa hao wazuiliwe kwa siku 21 na badala yake walipewa siku 7 pekee kukamilisha uchunguzi.
And for people who have not been charged, I find it to be too long to keep them for 21 days in custody.
Washukiwa zaidi ya 180 walikamatwa na kufikishwa katika mahakama ya Milimani kwa kutekeleza uharibifu, kupiga askari na kuzuia polisi kufanya kazi yao. Upande wa upelelezi ikiomba siku 21 kukamilisha uchunguzi. Hata hivyo, baadhi ya viongozi wamesema kuwa wahuni walioingililia maandamano wameletwa na serikali ili kuchora taswira ya maonevu ya walio uongozini.
Jambo la kusikitisha, tunaona ya kwamba polisi ambao ni utumishi kwa wote wakiongozwa na Inspector General Koome walitumia nguvu kupita kiasi kuweza kusimamisha maandamano haya ambayo yalisababisha vifo, ambayo yalisababisha watu kuumia.
Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.